Mimi na Niki watu wazito sana kwenye kiwanda cha muziki wa hip hop, na kwa mtu kama yule ambaye ana rap flow moja huwezi kutuzungumzia sisi hivyo.
Hatimaye ile kauli ya Joh Makini kusema kwamba Roma ana rap kwenye style moja ya muziki imemfikia Roma, na Roma kupitia Instagram ya kwake amekuja kumjibu Joh Makini kwa kuweka kwanza video ambayo Joh Makini alikuwa anafanya mahojiano na kituo cha East Africa Radio akijibu kuhusiana na Roma kurap style moja, lakini pia akasindikiza na caption moja ndefu sana. Lakini kwenye caption pamoja na hicho ambacho alikiandika, alikuwa ameshare pia baadhi ya nyimbo ambazo amezifanya kuweza kudhibitisha kabisa kwamba ana uwezo wa kuswitch flow. Yani Roma bana alikuwa ameshare video ya ngoma kadhaa zikiwemo ngoma ambayo alifanya na Khaligraph Jones ambayo inajulikana kama Now You Know. Kuna ngoma ambayo alifanya na Vanilla, kuna ngoma ambayo alishirikiana na Darasa Jose Mtamu, ngoma ambayo inajulikana kama Kaa Tayari. Kuna ngoma kadhaa kwenye album yake ambayo inajulikana kama Nipeni Maua Yangu ambayo Roma alikuwa amezishare ngoma hizo kupitia hiyo Instagram ya kwake, lakini pia akawa amesindikiza na caption pale chini ambayo alikuwa amemuaddress Joh Makini moja kwa moja, akawa ameandika hivi: "Yo John," na kumtag Joh Makini na kusemaje, "I thought tumekuwa watu wazima sasa. Ivan anaingia form 1, King ana miaka 10 now. Naona umeshinda ku move on. Come on, move on Charlie, unataka turudi tulipotoka? I'm ready. Though now nimefocus sana na mambo ya siasa na kuwasemea wananchi wetu, usinitoe kwenye reli. NB, huko nakokuita wewe kubadili kwako flow ndio kunazidi kukupoteza kwenye mchezo. Homies wako hawakuchani ukweli. Nobody's paying attention to your music now. Wimbo wako wa mwisho kufanya vizuri angalau ni Mchele miaka 6 iliyopita, yani kwenye brackets akaandika 6 years ago. That means una miaka 6 hujaweka chuma, ingawa umetoa utitiri wa nyimbo kama 24 hivi. Flow hazijasaidia kitu, hata show zako bado una perform old songs na sio hizi mpya cause no one knows them. Go back to your roots, Mangi. Ile redio ilikusaidia sana those days. Huo ndio ukweli, mambo yalivyochange, nyama imekuwa ngumu. Apart from that, you are a good rapper na inspiration kwa rappers wengi, na heshimu art yako. You are a family man too. Hii naipenda zaidi kutoka kwako. Much love kwa King. Next time kuwa makini na majibu unapouliza swali kuhusu watu au fanya tafiti kwanza." Yes, mwisho wa nukuu wa kitu ambacho alikuwa amekisema Roma ama alikuwa amekiandika Roma kwa Joh Makini. Kifupi alikuwa anasema kwamba Joh Makini mara mwisho kuachia ngoma ambayo ilifanya vizuri ni ngoma ambayo aliachia miaka 6 ijulikana kama Mchele, alimshirikishaga Young Lunya kama sijakosea, miaka 6 iliyopita. Kwa mujibu wa Roma anasema kwamba miaka 6 baadaye mpaka sasa hivi Joh Makini hajawahi kufanikiwa kutoa nyimbo nyingine ambayo imeingia mtaani na ikapenya ikafanya vifureshi, kutokana kwamba flow yake ambayo anasema kwamba yeye ana change flow kila siku haijamsaidia chochote. Lakini kingine anasema kwamba hata kwenye shows ambazo anaalikwa yeye bado mwisho wa siku ana perform nyimbo zake za zamani, kutokana kwamba nyimbo zake ambazo amezitoa takriban nyimbo 24 hapa katikati bado hamna mtu ambaye anazijua. Na amesema kwamba kuna redio ambayo ilikuwa inambeba sana Joh Makini, japokuwa hajaitaja redio hiyo. Amesema kwamba hiyo redio ilimboost sana career yake, lakini sasa hivi bana Joh Makini hana jipya kwenye game na anahisi kwamba hiki anakifanya kuweza kumtoa kwenye mchezo kutokana kwamba sasa hivi yeye amefocus na masuala ya siasa sana, kuwasemea wananchi na vitu kama hivyo. Na amesema kwamba sasa hivi wameshakuwa watu wazima na hahitaji kabisa mambo ya kusumbuana kwenye mitandao kuisa mambo ya muziki na vitu kama hivyo. Sasa kwa kauli ambazo alizitoa Joh Makini na kauli ambazo amejibu Roma Mkatoliki, nadhani kwamba wewe shabiki wa Roma na wewe shabiki pia wa muziki wa hip hop ama shabiki wa Joh Makini utakuwa kwenye nafasi nzuri pia kuanipa maoni yako kutokana na hiki ambacho amekisema. Nani yuko sahihi kwenye hili na nani ambaye afaa tumsupport na tusimame naye, na una maoni gani kuhusiana na alichokisema Joh Makini na una maoni gani pia kuhusiana na hiki ambacho amekisema Roma ama Rhymes of Magic Attraction? Drop pale chini kwenye comment section.